Walifanya maandamano kukashifu vikali ongezeko la visa vya mauaji ya wanawake nchini. Hii ni pamoja na mauaji ya Rita Waeni, Starlet Wahu na wengine 7. Idara ya polisi ya kitaifa na idara ya upelelezi ya makosa ya jinai ilitoa ripoti ya kutisha iliyoonyesha kuwa wanawake 97 wameuliwa katika kipindi cha miezi 3 iliyopita. Takwimu ambazo zimeashiria ongezeko la kutisha la visa vya mauaji ya wanawake nchini. Samira Mohamed na maelezo zaidi kuhusiana na donda sugu la mauaji ya wanawake.
Ndiyo huzuni ya mzazi aliyefiwa na mwanaye wa kipekee katika njia tata.
She had a good heart.
Lucy Njeri, mamake Seth Njeri Nyakio, asiamini kilichogharimu maisha ya mwanaye.
It has been a month of agony. It has been a month of tears flowing down. It has been a month of nightmares. It has been a month of grieving a lot and asking myself so many questions like, as in, what didn't I do?
Seth adaiwa kuuawa mnamo tarehe 14 Oktoba na mwili wake kugunduliwa katika chumba cha rafiki yake katika mtaa wa Biafra mjini Thika, tukio ambalo mamake Seth amedai kuwa limemwacha na donda lisilo na tiba.
My life will never be the same again. Let me not cheat myself or cheat people that life will ever be the same again, because I will always miss my daughter. I will always miss the lovely daughter, the cheeky daughter, the ambitious daughter. Her dreams were killed. She was an ambitious girl. She was a very beautiful girl.
Akiwanyoshea kidole cha lawama maafisa wa idara ya usalama na idara ya upelelezi ya makosa ya jinai, Njeri amedai kuwa maafisa hawa hawajatia juhudi zozote katika safari ya kumkamata muuaji huyu, kwani zaidi ya mwezi mmoja baadaye hapana yeyote aliyekamatwa, suala ambalo limemwacha na maswali chungu nzima iwapo haki itapatikana kwa mwanaye.
I'm telling you, there was nothing we were written for. They never even wrote for us anything, but they said somebody already has an OB for my daughter. Now somebody else has an OB for my daughter. Now they can't write for us any other OB. Let me ask you, where in the hell in this world, in this country, do you go to report? Do you get a report that your daughter is dead and you don't even get an OB?
Wiki mbili zilizopita, idara ya polisi ya taifa na idara ya upelelezi ya makosa ya jinai almaarufu DCI zilitoa ripoti iliyobaini kuwa katika kipindi cha miezi 3 iliyopita takriban wanawake 97 wameuliwa.
In the last 3 months alone, the country has reported 97 cases of femicide. This troubling trend highlights the urgent need for focused actions and collaboration to tackle the widespread problem of gender-based violence in our society.
Ripoti hiyo iliyodhihirisha ongezeko la visa vya mauaji ya wanawake katika kipindi cha miezi 2 iliyopita imeibua hisia mseto miongoni mwa waathiriwa, wanaharakati na mashirika ya kutetea haki za kibinadamu.
Over the last couple of months, particularly here in Kenya, we have seen an upsurge in cases of femicide. As a frontline human rights organization that deals with the human rights violations that come to our attention, we have been extremely alarmed. Out of every 7 cases that we receive on a daily basis, at least 5 gender related.
Katika mtaa wa Tasia jijini Nairobi, tunakutana na familia ya Sharon Atieno, msichana mwenye umri wa miaka 19 aliyeuawa na kisha mwili wake kugunduliwa katika shamba la ndizi katika mtaa wa Banana.
Na tuko na wasichana tumezaa, na mjue tuko Nairobi, mahali kila kitu iko.
Familia hii ikiandaa mazishi ya mpendwa wao aliyeuawa kinyama kwa kukatakatwa. Nyuso za wanafamilia wa Sharon zikidhihirisha huzuni na maswali chungu nzima kuhusu kilichosababisha kuuliwa kwa mwanao.
Tukiwa wadogo hatukuwa tunaona hizi mambo.
Mimi kwangu kwa Sharon naomba justice.
Justice ile namba ni moja tu, nione tu na macho huyo ndiye amefanya hivyo basi. Because nisipopata hiyo justice sitalala.
Mwezi wa Agosti katika mtaa wa Mukuru jijini Nairobi. Kizaazaa kilizuka baada ya miili ya wanawake iliyokatakatwa kwa vipande kugunduliwa katika biwi la taka la Kware, na mmoja wa miili hiyo ukitambuliwa kuwa wa Roselyn Akoth. Tulizuru familia ya Roselyn Akoth ambayo ingali ina maswali chungu nzima kufuatia unyama uliotendewa mpendwa wao. Familia hii ikiitaka serikali kuwatendea haki na kujibu maswali yao ya kutowekwa kwa anayedaiwa kuwa mshukiwa mkuu ya mauaji ya wanawake 42 akiwemo Roselyn Akoth. Collins Jumaisi aliyekiri kuwaua wanawake 42 na kuitupa miili yao katika jaa la taka la Kware alitoweka siku 28 baada ya kukamatwa kwake.
Kwetu kama familia tulikuwa tunaomba haki, lakini sasa kwa vile huyo jamaa alitoroka, sasa hapo ndio tujui tutapata haki ama tutapata, kwa sababu ni yeye muhusika wa mauaji na alikiri kuwa ni yeye. Sasa kwa vile alitoroka, sasa hatujui kama tunaweza pata haki.
Samira Mohamed, Runinga ya TV47.